Vifupi. Karibu ndugu zangu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu dokta wenu Dr. Chikalamoto kwa ajili ya kuwapa tiba mbalimbali na kuwapa faida mbalimbali za kuweza kuwasaidia katika maisha yenu ili muweze mkajikwamua katika matatizo yenu. Siku ya leo ningependa twende kwenye mambo ya ndoto. Niwape elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto nilishawaeleza tokea hapo awali kwamba ni elimu inayoashiria, ni elimu ambayo utakapokuwa umeota ndoto inakuwa inakupa taarifa, na nilishawaambia kwamba kuna ndoto zinazosababishwa na wachawi, kuna ndoto zinazosababishwa na malaika na kuna ndoto ambazo zinasababishwa na mizimu. Kwa sababu hizi za malaika ni ndoto moja kwa moja zina uhusiano na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto, na vile vile kuna ndoto ambazo zile vile zinazoletwa kwa njia ya majini. Sasa wewe unatakiwa ujue ndoto ninayoota hii ina maana gani na inaniashiria nini. Kwa mfano unaota unatembea pekupeku. Ukiota unatembea pekupeku ina ishara gani? Ukiota unatembea pekupeku, hiyo sio ishara nzuri. Hiyo sio ishara nzuri kwako, ni ishara ambayo inakujulisha kwamba unaenda kukutana na changamoto mbalimbali katika maisha yako. Utaenda kwa kukutana na matatizo mbalimbali katika maisha yako, ambayo hayo matatizo yatakusababishia wewe kupoteza kile kipato ulichokuwa nacho. Hayo matatizo yatakusababishiwa kuweza kukwazana na watu. Hayo matatizo yatakusababishia uweze ukaanguka kiuchumi. Kwa hiyo unapoota ndoto kikubwa ni kuweza kuzifuatilia zile ndoto, na ukishafuatilia zile ndoto utajua hii ndoto inaniambia nifanye nini, inaniambia ni kitu gani ambacho natakiwa ni kitakachonitokea siku za karibuni, kwa sababu nilishawaeleza ni taarifa unazopewa. Sasa kama ni taarifa, mimi hata ukitakapokuwa umenitafuta nitakwambia hiyo ndoto ni ya mizimu, ni ya majini, ni ya wachawi au ni ya malaika ambao ikupitia kutokea kwa Mwenyezi Mungu. Nitakwambia kwa sababu ndoto za kimalaika zinajulikana, ndoto za wachawi zinajulikana. Sasa kama ndoto ni za wachawi, ina maana ni ishara mbaya. Ndoto ambazo zinakuwa ni za malaika, ina maana unakuwa unaashiria kuja kuvuna neema, kuvuna mema ambayo yako mbele yako. Kwa hiyo zinakupa tahadhari ili kama au zinakushtua kwamba hayo maisha unayoishi sio mazuri, natakiwa ubadilishe mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo siku zote ndoto za malaika na ndoto za kimizimu na baadhi ya majini wazuri ni ndoto ambazo zinakuaga angalau zina faida, lakini ndoto ikishakuwa ni ya wachawi na majini wabaya, zinakuwa ni ndoto ambazo lazima uzikatae na lazima uzipatie tiba na lazima ujihadhari kupambana na hiyo changamoto na ili uweze ukashinda. Kwa hiyo ndugu zanguni, elimu leo ndio nataka kuwapa ni hiyo elimu ndogo ya ndoto kwamba unaota unatembea pekupeku. Hiyo sio ishara nzuri, ni ishara ya kwenda kukutana na changamoto mbalimbali ambazo sio nzuri katika maisha yako. Kwa hiyo naomba kwa siku ya leo tuishie hapo na tuendelee kusubscribe chaneli zetu ili tuendelee kutufuatilia vipindi hivi ili tuendelee kupata manufaa mbalimbali. Na asanteni sana, karibuni kwa kunisikiliza na tuendelee na programu za kila siku kusikiliza hivi vipindi vyetu. Asanteni sana.